Ni vijana tumeanzisha gulupu Ibuka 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 TV, tunawakaribisha, tazama kazi zetu, Ibuka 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 TV.
Tunaomba uangalie mpaka mwisho, like kwa wingi, comment kwa wingi, share kwa wingi, ili na sisi muweze kutupatia nguvu na muweze kutupatia ushauri. Maji, sisi ni vijana ambao tumeanzisha grupu la Ibuka TV. Mbali na kuanzisha hilo grupu la Ibuka TV, sisi tumeona kwamba bora tuanze kuibua vipaji vyetu na sisi huku kijijini. Mbali na kuibua vipaji vyetu, tunataka mtusaidie, muangalie kwamba makosa yako wapi, inabidi turekebishe wapi, na wapi tumekosea, ili mtupe na ushauri, na tunakaribisha watu wengi sana. Mbali na hilo, sisi ambao tumepanga kufanya hili jambo ni kulenga mbele. Sisi kama vijana inabidi tupambane sana ili tuangalie na sisi mwisho wetu itakuwaje. Tunakaribisha watu mbalimbali, wateja wa TikTok, Facebook, YouTube, wote tunawakaribisheni sana. Na wale ambao washajua nini la kufanya, nini cha kuongeza, nini cha kupunguza, muweze kutusaidia na kutushauri kwamba moja mbili tatu tuweze kufanya hili na hili na hili ili tuweze kuingia kwenye mstari ambao ni sahihi. Na sisi vijana wengi tukiwaambia kwamba sisi tunaanzisha grupu fulani, wanatunyima moyo. Moja mbili tatu, mtu anakuambia kwamba nyinyi hamna vifaa. Sisi cha msingi kwamba huku tunatumia simu, na tunavyotumia simu hatuna vifaa. Aha, hatuna vifaa, ndo tumeanza, tumefungua hili grupu, tumeanza, hatuna vifaa. Kwa hiyo sisi tunaangalia na nyie muweze kutushauri kwamba mnunue vifaa fulani, muendeleze vitu fulani, muweze kusisitiza au kufanya kitu fulani. Yaani sisi hivyo vitu ndo tunavyoviomba kwenu, wateja wa TikTok, Facebook, YouTube, hata mitandao mingine ya kijamii. Kwa hiyo sisi ni vijana ambao tumetokea huku vijijini, tuna vipaji lakini hatuna uwezeshi. Tunaombeni uwezeshi kutoka kwenu. Sisi kama vijana ambao tumeona kwamba hilo tunalo lakini hatuna wepesi wa kulifanya. Mimi nashukuruni sana kwa kusikiliza maoni yetu na kwa kuona kitu ambacho tunakilenga mbele yetu katika maisha yetu. Mimi nashukuruni sana. Kwa hiyo nawaombeni muweze kutusaidia kwa aina moja mbili tatu au moja au nyingine, muweze kutusaidia ili na sisi tuweze kufanyeje, tuweze kuibuka na vipaji vyetu. Mimi nashukuruni sana, asante.